Nipo na Uchebe. Bana Uchebe, upo vizuri?
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza niko njema kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema. Amenijalia afya njema mpaka leo tunakutana. Bwana Singano, Ramadhani Singano. Nipe sindano zako za moto.
Bana kama upo vizuri Uchebe, baada ya taarifa mashabiki wa Young Africans ndio inaonekana mmefurahi zaidi kuliko watu wowote wale. Hii taarifa ya bodi ya ligi kujiuzuru baadhi ya viongozi, ni wazi nyewe mmefurahi. Uchebe, unasemaje kwanza haya matakwa yenu kutimizwa?
Yes, kama mimi Uchebe Yanga, cha kwanza nimefurahi. Na wana Yanga wote tumefurahi, nchi nzima, dunia nzima. Kwa sababu tulichofurahi namba moja ni kushinda kwa haki. Haki imeshinda. Kulikuwepo na vita kati ya majangili na wanaotaka haki. Wenye haki hatimaye wameshinda. Lakini pia mimi nitakuwa ni mwongo au mnyimi wa fadhila kumpongeza mzee wetu Mguto kwa sababu maamuzi aliyoyafanya ya kujiuzuru ni kitendo cha kiungwana. Kama Watanzania au wadau wa mpira tuseme inatakiwa tumpongeze. Kama pia kuna nafasi nyingine ambayo anatakiwa kupewa, tunaomba apewe, kwa sababu kile kitendo cha kukubali kwamba kweli nimefanya makosa, wacha nipishe ili soka letu liendelee kwa bora, ni maamuzi ya kijasiri sana. Ni maamuzi ya kijasiri. Tumeona wengi kuachia madaraka huwa inakuwa ni changamoto, huwa hawakubali kwa sababu ni sehemu ambayo wanaendesha maisha yao. Lakini kwa maamuzi ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Mguto, hakika anastahili pongezi, anastahili pongezi na si kidogo, sio kidogo. Nitakuwa ni mchoyo tuseme, yes. Lakini pia kwa sababu sio tunajifunza. Kwa mfano rais wetu marehemu sasa hivi, sawa, Ali Hassan Mwinyi aliwahi kuwa alikuwa rais Tanzania, lakini kabla aliwahi kuwa waziri na aliona nchi kuna machafuko aliwahi tokea. Yeye alikuwa ni waziri mwenye dhamana hiyo, aliamua kupisha, lakini baadaye akatengeneza imani kubwa na kaja kuwa rais. Kwa hiyo hata kwa Mguto naomba kama Watanzania, umeelewa, au wadau wa mpira, tunaweza tukamrudisha kwamba awe hata mzee wa ushauri kwenye bodi ya ligi.
Uchebe, mambo ni mengi sana, barua nyingi zinatembea, uchaguzi unaanza ile watu kwenda kuchukua barua, lakini pia watakuja kudiskasi mtu ambaye anatajwa kwenda kuchukua cheo ama CEO ni Jemedari Saidi. Kama wanachama wa Young Africans mnasemaje kwamba Jemedari ni kweli? Taarifa zinaeleza hivyo, lakini tutakuja kuzungumza hili kwenye hili. Ni wazi dabi ya Kariakoo tarehe 25 mnaitaka kwa hali na mali.
Kwanza hii hapa ya CEO.
Tutakuja kudiscuss kuhusiana na hili swala la Jemedari Saidi.
Yes, ya dabi tarehe 25 sisi tunahitaji, kwa sababu sisi ndio wenyeji wa mchezo na sisi tuna shida alama tatu, lakini pia tuna shida na mapato kama klabu.
Tuzungumzie
Kwa na pia tuna ushindi, tuna shida ya kuwa mabingwa mara ya 4 mfululizo. Kwa mechi ya Juni 25 tunahitaji kweli kweli, na ndio maana tunasema Simba karibu nyumbani. Simba karibu nyumbani, ni wakati wa kulipa deni. Sisi tarehe Juni Oktoba 19 tulienda, tuliitika wito. Kama tulienda tuliposa. Sasa ni wakati wao wa kuja kukubali harusi. Kwa hiyo Juni 25 Simba wasilete kisingizio cha aina yoyote. Tunawahitaji uwanjani.
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba wanalalamika kwenye maamuzi ambayo yametokea. Wewe unasemaje Uchebe? Jicho lao ni kuilaumu bodi ya ligi kwa nini amefanya vitendo kama hivi, lakini pia baadhi ya viongozi kujiuzulu. Wameona ni wazi kwamba Young Africans inapendelewa. Young Africans kwenye hili imepewa favor.
Nilijua lazima walalamike kwa sababu ni moja wa watu ambao walikuwa ni wanufaika kwenye matukio ambayo wadau wa mpira walikuwa hawapendezwi nayo. Na baada ya kuonekana haki sasa imeenda kutokea na wadau wa mpira wanapendezwa, ila wao wanarudi kuwa wapinzani. Na siku zote ndio hivyo ilivyo, sio wote watafurahi. Kwa hiyo hata sisi Machi 8 hatukufurahi. Umenielewa? Yale maamuzi yaliyokuwa yamefanyika masaa machache kuahirisha mchezo. Sisi hatukufurahi kama wadau wa mpira. Leo tumeingia wadau wa mpira, tumepigania vita hii kama klabu ya Yanga kuhakikisha mpira wetu unarudi kwenye mstari, unarudi kwenye njia tunayoitaka. Wanatokea tena wapinzani wengine wanasema sio maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi waliokuwa wanataka wao ni yapi?
Wanalalamika kwamba kwenye hili tunatakiwa tupaze sauti. Baadhi ya mashabiki wa Simba mbalimbali tumewaona kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa nini hawakuja Machi 8 kwamba hii kanuni gani imetumika masaa machache kuahirisha mchezo? Kwa nini hawakuja na hayo maswali? Leo hii walivyoona mzani unaenda kwao. Na hii niwaambie kitu kimoja. Sio Simba analalamika kuhusiana na maamuzi. Simba wanacholalamikia wanamjua Yanga.
Kwamba hatuna namna nyingine ya kumkwepa Yanga uwanjani. Hawana uwezo kumfunga Yanga. Wanajua kabisa kwa kila namna timu itakavyoenda pale Benjamin Mkapa lazima wafungwe. Na hiki ni kichapo kinakuwa cha tano. Kwa nini wasitoe milio? Kwa nini wasitoe milio? Kwa hiyo ukweli unabaki pale pale. Simba walikuwa wanajua kabisa endapo Juni 15 kama Yanga haitaenda uwanjani, umenielewa? Kama tarehe 15 Yanga haitaenda uwanjani, wana uwezekano mkubwa wa kuvuna pointi za mezani. Sio kucheza na Yanga. Wao hawataki kucheza na Yanga. Kwa hiyo kama wangevuna alama za mezani, makengeweza kuwapa safari ya kwamba mwaka huu wanakuwa mabingwa.
Kwa mujibu wa barua ya Simba ambayo imetoka tarehe 12 ni kwamba hawatoshiriki mchezo wowote kinyume na ule ambao umepangwa tarehe 15. Ukimya wa Simba huu mpaka hivi sasa hawajaibuka baada ya mechi kuahirishwa. Uchebe, unasemaje? Ukimya wa Simba ukupi pressure yoyote?
Mimi nafikiri turudi kwenye taarifa yao ya Simba. Walishasema mle kwamba kwenye moja ya kipengele walichokiandika kwamba wao kama klabu wapo kutii mamlaka. Wao kama klabu wapo kutii mamlaka. Kwa hiyo tarehe 25 hawezi kupinga. Simba hawana uwezo wa kupinga kama sisi Yanga, ambapo tukiwa tunahitaji haki lazima tupambanie haki ipatikane. Kwa hiyo Simba wapo kutii mamlaka.
Simba naomba urudie kwamba Uchebe hatuja kuelewa vizuri hapa.
Wapo kutii Nasema hivi, Simba ipo kutii mamlaka. Na Juni 25 hawana jeuri, hawana msimamo wa kuigomea huu mchezo.
Iweke sentence fresh sasa.
Naiweka hivi. Tarehe 25 Simba ataileta timu kwa sababu wapo kwenye kutii mamlaka.
Simba
Umenielewa? Kwa uwezo kumgomea Yanga uwezekano huo hamna, au kugomea mamlaka waliopanga ratiba ya mchezo huu Juni 25, Simba uwezo huo hawana. Lazima wailete timu ili washuhudie ni namna gani bingwa anapatikana kwenye michezo ile raundi 30. Market Juni 25 sisi mimi na Yanga, na Simba ndio tunaenda kuhitimisha raundi ya 30. Kwa hiyo lazima washuhudie bingwa ni namna gani anapatikana.
Uchebe, umechukua ubingwa mara takriban mara tatu mfululizo mpaka hivi sasa. Ni wazi ubingwa umekuwa moto. Msimu uliopita bingwa alikuwa ameshajulikana mpaka hivi sasa alikuwa ni Young Africans. Huu bingwa msimu huu umekupa taswira gani? Ni kwamba ni ubora wa Simba ambao umeonekana msimu huu ama ni ubora wa ligi yetu, bingwa mpaka hivi sasa hajajulikana? Tunaweza tukausifu ubora wa Simba msimu huu?
Hapana, nitakuwa ni mwongo.
Shida ni nini?
Hapana, yani kumsifu Simba nitakuwa nakosea kwa sababu matukio mengi yalikuwa yakimbeba Simba viwanjani. Tulimekuwa tukilalamikia maamuzi ya marefari, wanafanya makosa mengi wanavyochezesha mechi za Simba, na hao waamuzi hatujaona hatua zozote zikuchukuliwa. Zaidi baadhi ya waamuzi wamechukuliwa hatua baada ya kuona wadau wa mpira wakipigia kelele. Kwa mfano, Elsa Sili alichezesha mechi ya mwisho ya Simba na Singida Black Stars. Tuliona penalti za wazi wakinyimwa Singida Black Stars, na baada ya kupigiwa kelele nyingi kamati ya waamuzi ikaja na maamuzi ya kwamba Elsa Sili amefanya makosa mengi kwenye ule mchezo, alishindwa kutafsiri sheria 17, wanamfungia. Kwa hiyo Simba alikuwa ameshika nafasi ya pili sio kwa ubora wake. Simba ameshika nafasi ya pili kwenye ligi sio kwa ubora wake. Ameshika nafasi ya pili kwenye ligi kwa sababu ya madhaifu ya waamuzi waliokuwa wanachezesha mechi zao.
Uchebe, kwenye mbio za ubingwa sasa, mechi mbili zimesalia kwa upande wenu kabla ya dabi, lakini pia Simba mechi mbili. Unamwona Simba kudondosha alama kwenye hizi mechi Ken Gold dhidi ya Kagera Sugar? Unamwona Simba akidondosha alama?
Kikweli kama mimi mdau wa mpira pia shabiki wa Yanga. Yes, yes, hapa this is football.
Tuzungumzie football. Kwamba
Sioni kwa sababu wote tumeshuhudia na tumekuwa mpira ni mchezo wa wazi. Ken Gold mpira wake anaocheza ni wa kawaida sana na sioni anaweza kwenda kumzuia Simba. Nina imani kabisa Simba mpaka sasa hivi anajua kwa Ken Gold anashinda, lakini pia anaenda kukutana na Kagera. Japo kunaweza kuwa ni mpira ambao unarudi kwenye historia na Kagera dhidi ya Simba. Huwa kuna kuwepo na ushindani.
Tunamzungumzia Kagera ambaye tayari ameshaporomoka, ameshuka daraja.
Yes, yes. Kushuka daraja si kigezo namba moja.
Uchebe,
Umenielewa? Dakika 90 ndio inatakiwa ziamue mchezo. Kwa hiyo tunarudi pia tabia za hizi timu ndio zinaweza weza kuleta picha kwamba mchezo huu utakuwa namna gani. Labda kigingi ambacho Simba anaweza katafuta matokeo kwa jasho dhidi ya Kagera Sugar. Ila kwa Ken Gold
Lakini pia umuone akidondosha alama kwenye hizi mechi mbili.
sioni, nitakuwa mwongo.
Umuone Simba?
Kidondosha.
Naomba urudie.
Sioni Simba, mimi nasema ukweli.
Kwamba
Sioni Simba kidondosha alama dhidi ya Ken Gold, dhidi ya Kagera Sugar. Sioni.
mechi ya tarehe 25 Simba uwanjani, Young Africans uwanjani, mechi ya kuamua ubingwa.
Mnyama ana hasira msimu huu, hajaokota kikombe chochote mpaka hivi sasa. Uchebe, unasemaje? Ni Simba kwenda kumgaragaza Young Africans uwanja wa Benjamin Mkapa?
Yaani ngee kimpira bado max kubwa anapewa Yanga. Yanga ndio mwenye nafasi kubwa ya kushinda huo mchezo. Mimi niwaambieni wadau wote wa mpira, ili sio la kufumbia macho wala kupepesa. Simba tarehe 25 hawezi kumfunga Yanga
Itakuuma zaidi kama Simba akichukua ubingwa mikononi mwako.
kabisa. Yaani Simba akimfunga Yanga na akachukua ubingwa mbele yetu, hakika mimi naona sina sababu tena kurudi kwenye media kuzungumzia mpira.
Naomba urudie, mnyama endapo
Akishinda dhidi ya Yanga na akachukua kikombe cha ligi kuu, sioni kama Uchebe Yanga kuja kuzungumza tena mpira kwenye media.
Huyu Simba ambaye ndani yake kuna Elie Mpanzu.
Wewe sikiliza, ndio hiyo sasa. Nyi waandishi mnawapa jeuri na kiburi, mwisho wa siku sasa hivi wanashindwa hata cha kuzungumza. Mwanzo walikuwa wanasema tunamuogopa nani?
Mlikuwa mnasema mnamuogopa Elie Mpanzu.
Ah, ngoja ngoja. Simba walikuwa wamesimama kwenye Juni 15 kama mchezo ukichezwa, walisema kama Yanga asipoleta timu anamuogopa nani?
Elie.
Mpanzu. Mimi nikawaambia ni nani mwenye hoja dhaifu kiasi hicho kusema Yanga yenye Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Clement Mzize, Prince Dube imuogope Mpanzu? Hata man of the match katika michezo aliyocheza hajaibuka. Leo Yanga ikamuogope Mpanzu, inakuwa ni aibu, ni fedhea, ni kuidhalilisha klabu ya Yanga. Unashindwa kuiheshimu klabu ya Yanga.
Unaiona nafasi ya Simba ikimfunga Young Africans, quality ya Simba Uchebe?
Simba hawezi, hata ingekuwa vipi. Umenielewa? Hata Simba Yanga asipofanya mazoezi, hata ikitokea Juni 25 Yanga hajafanya mazoezi na anaenda kutana na Simba, Simba bado anafungwa na Yanga.
Wapo viongozi ambao wamejiuzulu, tumalizie kwenye ile, lakini taarifa zinaeleza kwamba ameendea nafasi ya CEO wa bodi ya ligi. Wewe unasemaje Uchebe? Hizi taarifa zinatembea mtandaoni. Ni mtu sahihi kwa Almas Kasongo kuachia ngazi akilikava ile nafasi?
Yaani leo hii itakuwa ni maajabu na ni vituko kwenye ligi yetu au kwenye nchi yetu kwamba kande tuite lishe bora. Umenielewa? Itakuwa ni aibu na ni vituko na udhalilishaji mkubwa wa mpira wetu hapa Tanzania kusema kande ni lishe bora.
Unamaanisha nini?
Yaani Jemedari Saidi akawe CEO wa bodi ya ligi. Jemedari Saidi amekuwa CEO JKT. JKT iko wapi? JKT iko wapi? Anaonyesha kitu gani? Yeye kutwa kuisemea Simba, kuisifia Simba, anasahau hadi kwamba yeye ni CEO wa JKT. Mwambie Jemedari Saidi anaenda kuwa CEO wa bodi ya ligi. Kwanza kanuni zipi zitakazotumika? Moja, kuwa kiongozi bodi ya ligi lazima utoke kwenye kuwa kiongozi mojawapo ya vilabu vinavyoshiriki ligi kuu.
Si yupo ni CEO wa JKT Tanzania, ndio maana bado mpaka hivi sasa, ndio maana taarifa.
Ameshatimuliwa kule, katimliwa. We bwana wewe unadanganya nani? Kule katimliwa, bodi ya ligi ataweza?
Tumalizie Uchebe, tumezungumza mengi sana. Tumalizie sasa kwenye hii wiki kuna mechi tarehe 18, lakini kuna mechi tarehe 22. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatamatika muda si mrefu. Tumalizie, wewe unasemaje?
Mimi of course mimi niseme kwamba naiona Yanga ile ikipepea na ubingwa kwa sababu tunaenda kucheza na Prison pale Mbeya tarehe 18 kesho kutwa, lakini pia itaenda kucheza na Dodoma Zanzibar.
Msimu kiujumla, mashindano yalivyoenda?
Sioni Prison akimzuia Yanga. Mchezo.